And that is our message to the government.
Na hayo yakijiri, wafugaji hasa wale walio katika maeneo kame ambayo huathiriwa na athari za mabadiliko ya tabia nchi na hali mbaya ya hewa wameshauriwa kukumbatia ukuaji wa aina maalum ya nyasi ijulikanayo kwa jina la Juncao ambayo hufanya vizuri katika aina zote za udongo kama njia ya kuzuia upotevu mkubwa wa mifugo wakati wa ukame. Baadhi ya wakulima katika kaunti ya Isiolo tayari wameanza uenezaji na ukuzaji wa aina hiyo mpya ya nyasi ambayo ilianzishwa nchini miaka 4 iliyopita, na wamethibitisha kuwa nyasi ya Juncao hukua haraka na iko tayari kuvunwa kati ya miezi 2 hadi 3.
Tumefanya testing through the KALRO, that is KEPHIS. Imefanywa Egerton University, imefanywa na Kenyatta University, pia wakulima wetu.
Ukilinganisha na hii nyasi ingine ya kawaida, matokeo yake ni tofauti kabisa. Na vile tumeona sasa, tunataka kuongeza the acreage ndiposa tuweze kupea ng'ombe wengi zaidi na tuweze pia kuongeza on our production.
Afya ya ng'ombe ilibadilika, si kama vile nalisha ng'ombe zile ile chakula zingine ama ile type nyingine ya nyasi ya ng'ombe. So ndio sababu tuliona ni vyema kuipanda, sababu ilibadilisha jinsi ng'ombe alikuwa ananawiri.
Hapa mimi nilianza na 100 cuttings na saa hii nimeweza ku propagate na niko na zaidi ya eka 10 ya Juncao.
Tukisalia bado kwenye hayo.